FM, habari kwa ufupi.
Imetimia saa 10 kamili za jioni. Karibu katika habari za ufupi. Msomaji wako ni mimi Ronaldo Mpechi. Waziri wa Maji Mheshimiwa Juma Aweso amepiga marufuku kwa mamlaka zote za maji nchini kuacha tabia ya kutoa huduma za maji saa 8 za usiku. Hata hivyo, amesema iwapo kuna hitilafu ya kusababisha huduma ya maji kutopatikana, ni vyema wananchi wakafahamishwa mapema, ambapo amekemea tabia ya kukata maji siku nzima bila kutoa taarifa kwa wananchi, hivyo kutengeneza manunguniko yasiyokuwa ya lazima kwa wananchi hao. Matokeo ya utafiti mdogo uliofanywa na shirika la madini la taifa STAMICO kwa kushirikiana na chama cha wachimbaji wanawake Tanzania TAWOMA umeonyesha zaidi ya asilimia 80 ya wanawake kutoka mikoa ya Shinyanga, Geita, Mara na Simiyu wanajishughulisha na shughuli za sekta ya madini. Hayo yamesemwa leo Agosti 27, 2024 na naibu waziri wa madini Dr. Steven Kiruswa alipokuwa akijibu swali lililoulizwa na mbunge wa viti maalum vya wanawake Fatma Hassan aliyetaka kujua idadi ya wanawake wanaomiliki migodi ya madini nchini. Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali Bwana Hamza Johari amekula kiapo cha uaminifu mbele ya Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson tarehe 27 Agosti 2024. Mwanasheria Mkuu ameapa kabla ya kuanza kikao cha kwanza cha mkutano wa 16 wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali ameapishwa kwa mujibu wa ibara ya 59 kifungu cha 5 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 inayompa mamlaka ya kuwa mbunge wa kuhudhuria vikao vya bunge. Vilevile, mara baada ya uapisho huo, Mwanasheria Mkuu wa Serikali alikabidhiwa nyaraka mbalimbali za kuwezesha kufanya kazi akiwa bungeni na Spika wa Bunge la Tanzania Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson. Na katika duru za kimataifa, mjumbe wa Umoja wa Mataifa nchini Libya UNSMIL umetoa taarifa ukieleza wasiwasi wake juu ya kile kinachotaja kama hali inayozidi kuzorota nchini humo na ambayo inatokana na maamuzi ya upande mmoja. Migogoro kuhusu usimamizi wa Benki Kuu ya Libya imezua hofu kuhusu uwezekano wa matumizi mabaya ya rasilimali za kifedha nchini humo. Taarifa ya UNSMIL imeeleza kuwa ujumbe huo wa Umoja wa Mataifa nchini Libya umeitishia mkutano wa dharura wa pande zote zinazohusika katika mgogoro juu ya usimamizi wa Benki Kuu ya Libya ili kufikisha makubaliano yatakayozingatia maelewano ya kisiasa, sheria zinazotumika na kanuni ya uhuru wa Benki Kuu. Na hatimaye watu watano wameuawa kaskazini mwa Ukingo wa Magharibi katika ardhi ya Palestina katika mashambulizi ya anga yaliyofanywa na Israel. Kwa mujibu wa Wizara ya Afya ya Palestina, Israeli imesema mashambulizi yake yalilenga kuharibu eneo lililotumiwa na wanamgambo wa Kipalestina kuendesha harakati zao katika kambi ya wakimbizi ya Nur Shams. Na huu ni mwisho wa taarifa kwa ufupi. Msomaji wako ni mimi Ronaldo Mpechi.
Ulikuwa ukisikiliza taarifa ya habari.